Stori ya mali safi mnachionea. Si juzi juzi ndio tumetoka kuchanga maneno ya hospitali.
Ah, Geoffrey, tukiongeleza usiongelee mambo ya sister yangu kwa sababu kufa.
Yaani nataka kukwambia the root.
No, Geoffrey, tukitaka kuongeleza tuongelee mambo ya sister yangu.
After one month tukafanya nini? Tukafanya matanga.
Ndio nasema.
After there ameweka birthday.
So Geoffrey, kwanza sisi celebrate birthday juu mlichangia sister yangu.
Kwani ni mali safi atakuwa anasaidiwa hii TikTok? Toa hapa ujinga, tutakusaidia 24/7.
Si wewe uliibia ule msichana? Kwani hutaki kuambiwa kama wewe ni mwizi?
Toa hapa ujinga. 700,000 hujamaliza, pesa ya matango hujamaliza, tena tukupee ya birthday. Aki hao ni wajinga. Never. Never.
Lakini watu wako na wivu kwa hii app.
In two months uko na vitu haraka haraka hivyo.
Geoffrey, nikuulize, si wewe ulicheza game juzi, sasa hivi umepata game tena?
Toa hapa ujinga, tuna focus na pesa. Toa ujinga hapa, kudanganya watu. Ende udanganya wajinga wenzako wenye wamelewa hiyo siku.
Si kama wewe.
Mtu atakutumia lion na yeye ana akili by the way. Yaani wewe mwenye
Aya, sawa. So Geoffrey, nikuulize.
Hatuna time.
Do you think like sasa hivi utafute kazi jamani?
Kai.
TikTok haitakuuliza uendelee.
Sasa mimi nitafute kazi aje? Nimeifanya kazi ama?
Eh? Do you think uko Germany TikTok itakunini itakuprovidea kila kitu?
Okay, ukiwa Kenya ndio mnataka magari ama?
Eh?
Gari za online zitakufia kwa barabara kama online.
Muda ameateva lipa deni, wache uwizi.
Thank you.
Uliibia ule msichana, unataka kuambia ukweli.
Hatu Yaani hiyo time hatuna. Ukituma pesa nikufinya pini yako utume pesa ama?
Si ulibia huyu msichana, hata sijui wanakutumia pesa aje na uko Germany.
Ndio maana tulikuchangia hospitali tukakuchangia Kivu sahii umetuletea birthday. Thank you.
Ulichanga ngapi, Geoffrey?
14,000. Thank you.
Hakuna hukunichangia, hakuna kitu ulinichangia, Geoffrey.
Ende uangalie mpesa yako 14,000 from Geoffrey.
So don't stop. Hakuna Geoffrey, hukunichangia.
Toa hapa mkundu mimi usinilete.
Au kunichangia wewe, at least nitoe mkundu kuliko hiyo yako imepasuliwa na wanaume. Ghasia.
Uzuri wangu gari ya TikTok itakufia TikTok. Thank you.
Hata wewe hiyo chakula ya TikTok itakunyonge ukufe.
Uzuri wangu sikufi na survive, mimi ni citizen. Wewe unaenda kugongewa visa ukitaka kwenda country yoyote.
Wewe ni citizen ya wapi na unahangaika? Jamani, kasi kukunywa pombe ya 2 euro.
Yaani mi ni citizen, full citizen.
Lipa deni ya wenyewe.
Eri nikunywe tu euro but ya mu Jofra. Jofri kichwa.
Unafanya at least mimi naenda saluni za sugua mguu nitengeneze kucha. Wewe unafanya kazi gani?
Saruni si ya ujinga. Yaani mi ucelebrity yangu nifungue saruni serious. Seriously. Mi naongea na Sakaja.
Ati nani celebrity?
Unajua uzuri ya hii ni nini? By the end of it all, wakutuma wataenda tu kuwatumia pesa wote wawili. So
Eh?
Ala, Siaro wacha nikwambie.
I know it doesn't involve me.
Siaro wacha nikwambie.
Ah, ah, Geoffrey ni wivu ako nayo.
Ukimaliza watu wa kugift Geoffrey wataenda wamgift, watu wa Malisafi wataenda kumgift.
Siaro wacha nikwambie. Wacha nikwambie.
So
Siaro wacha nikwambie ni ile niko na mdomo TikTok. YouTube yangu niingizia do na sio Wakenya wamenifollow.
Si ulileta mpaka studio hapa ikakufail. Celebrity maka my feet.
Hizo ni vitu nawapea content za TikTok.
Content gani uliweka mpaka studio ikakufail? Umejaribu kila kitu.
Mi ni government. Enda H&M uone picha yangu kama ichaprintiwa ni imewekwa kwa mlango
Aende wapi?
Wapi?
kampuni
Aende wapi?
Wapi?
H&M
Wapi ya wapi?
Ya wapi?
Ya wapi?
Ya Ujerumani mzima, kila
Omote.
Huu ni mwizi, huu ni
city mi nimewekwa.
Really?
mwizi tu ya kawaida huu.
Germany.
We ni model.
For now Siaro siwezi ongea, wacha watu waende huko wajionee.
Model ya model ya model ya model ya model ya mkundu.
Haina shida, yangu ni ya model ya mkundu, but endeni kwa hizo maduka za Ujerumani muone picha yangu kama yuko kwa hiyo maduka.
Maybe ukwe maybe ukwe brother basara ya condom gasia hii.
Haina shida, mi ni wa condom. That's way they will like it. Kwanza nichiweka chini uone what next. Nichiweka chini, yaani mi ni zombie, yaani sijui kizungu, sijui kitu yoyote hapa munipei. Hey, Geoffrey, mamangu analia eh,
Ati this man can lie.
Lakini lakini kwa nini mnachambana ya nyinyi wote ni tap tap?
eh. Sasa mi na wacha nikwambie Runa, mi na tap tap because mi ni content.
Yeah, sisi wote ni omba omba.
Malisafi yako na content ama
Content yake si ni saluni.
Geoffrey Mwijani ilijulikana hii TikTok before ukuje. Si wewe nilikuwa appoint kama prime minister ndio umeanza kujulikana hapa.
Sitaki kujua prime minister zako za mafi.
Si nilikuwa appoint kama prime minister waanza kujulikana hapa.
Mimi naweza danganywa na gift kidogo, but mimi najua kutafuta do.
Joffrey, ulianza kutrend wakati nilifukuzaga Big Daddy nikapoint kama prime minister.
Oh God, mimi nimekuwa famous kutoka Facebook, seriously.
Takataka ina ulikuwa unanibembeleza nikuapishe.
Wewe mwenye unakufiwa usiku.
Si ulinibembeleza nikukuapishe hapa sasa hivi unaniambia kitu.
We nani siara usinitoe because nataka kuongea sister.
Siwezi toa. Mi sina shida na nyinyi, mjibambe. Kwa unajua by the end of it hata
Si
Wewe wewe mwenye umekufiwa usiku na mchana ama
nitakublock kwa nini na mimi sikugiftingi?
Usiongelee mtu amekufa, hiyo na watu go.
mi nimewaambia siara, nimekuambia usini drop because mmekanyaga pale papaya.
Eh, kwenda huko mimi sikudrop, lakini you know stories za vifo especially involving family tuachane na nje. Hiyo mpeleke kwa live yenu.
Nimenyamaza. Okay, nimenyamaza.
Hiyo mpeleke kwa live yenu.
Joffrey, nakwambia wacha kuwachana na mambo ya watu wamekufa.
Okay, nimenyamaza.
Nakwambia nilikuappoint kama prime minister ndio umeweza kutrend wakati nilikuapisha.
Nimenyamaza. Okay, nimeacha by the way. Siara, wacha nikwambie ni ile na kuheshimu na kuomba msamaha.
Ulikuja nikakuapisha. Wasialo. Hiki kimuta hakuna mtu alikuwa amejua. Mimi nimekuja kukuapisha, alikuwa anibembeleza kwa WhatsApp nimwapishe.
It's okay.
Nilikupea nyota na ujui. Ndio uweza kutrend hapa, uweza kuniambia nini? Si wewe ulikuwa unanibembeleza kwa WhatsApp nikuapishe?
Sasa
Hawezi sijui kama nitapata hizo messages.
Winile mdomo niko nayo, nikianza kucharaza watu neza uchoma.
Wacha watu wamekufa, wacha sister yangu amekufa. To talk about mimi na wewe. I appoint you as a prime minister, umeweza kutrend from there. Nitoe hiyo message, wacha nitafute kama nitapata.
Okay, wacha tujifundishe hivi.